Aliyekuwa waziri wa fedha Chris Obure na aliyekuwa katibu wa uchukuzi na mawasiliano Sammy Kyungu na aliyekuwa katibu wa fedha Samwel Bundotich wameondolewa mashtaka kwenye kesi ya Anglo-Leasing.
Hakimu mkuu wa mahakama ya kushughulikia kesi za ufisadi Ann Mwangi alisema upande wa mashtaka umeshindwa kuthibitisha kesi dhidi ya maafisa hao wa zamani wa serikali.
Aliyekuwa katibu wa uchukuzi na mawasiliano Sammy Kyungu na aliyekuwa katibu wa fedha Samwel Bundotich. Watatu hao leo asubuhi wameondolewa mashtaka ya kuhusika kwenye kashfa ya shilingi milioni 928 ya Anglo-Leasing.
I find that the prosecution has failed to prove all the charges against accused 2, 3 and 4 beyond reasonable doubt. They are consequently acquitted in all the charges under section 215 of the Criminal Procedure Code.
Hakimu mkuu wa mahakama ya kushughulikia kesi za ufisadi ya Milimani Ann Mwangi amesema upande wa mashtaka umeshindwa kuthibitisha kesi yake dhidi ya maafisa hao wa zamani wa serikali na kuamua kuwa hawakunufaika na kashfa hiyo.
From the evidence on record, it is clear that the accused persons herein, though persons employed in the public service, did not commit the offense of abuse of office and or breach of public trust as alleged, even though the prosecution has established that each accused person herein played a role towards the implementation of the project in question, each accused person has demonstrated that he acted in good faith, exercised due diligence, and did not act arbitrarily in his respective role towards the implementation of the project.
Maafisa hao walishtakiwa miaka 7 iliyopita kwa matumizi mabaya ya mamlaka na kukiuka imani ya umma miongoni mwa makosa mengine. Linchalo, Darubini.